Mara ya pili kuwaona mnacheza katika uwanja huu. Kama mnakumbuka, kwa ni mwaka 2018 tulitoka tumenyong'onyea, lakini leo nimeona mmecheza kwa kujiamini. Tangu mwanzo nilikuwa naongea na nyie machoni, niliona ushindi, na ushindi huu sio wa kubahatisha, ni ushindi wenye kuonyesha uwezo mkubwa sana. Hongereni sana.
Because this is not the first time that he's seen the team play. In 2018, he had the fortune or misfortune of coming to watch you play, and it's a total different team. Today, when he came to see you earlier, he could see winning in your eyes, and a total different team and a total different fighting spirit. Again, he congratulates you all for the fantastic performance.
Kwa ushindi huu mmeiweka nchi yetu mahali pazuri sana, mmetoa heshima kubwa kwa nchi yetu, na nyumbani kule wanawangojea kwa hamu sana. Mtu wa kwanza kupigia simu alikuwa ni Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Job Ndugai. Amewapongeza sana na amefurahi sana, na hivi tunavyoongea watu kule wanaendelea kufurahi.
He says there's many, many people who are happy, and you've made thousands of people at home extremely happy. And I'm sure when you get home, you'll be received with a lot of praise. He also says that the first phone call he received was from our Speaker of the Parliament, Mheshimiwa Job Ndugai. He was extremely happy having watched the game, and he wants you guys to continue to do well, and he wishes you all the best as you return back, and you'll be received with a lot of praise in Dar es Salaam.
Kwa hiyo bila kupoteza muda mrefu, niwatakie safari njema. Sitaweza kuwa na ninyi kesho airport kwa sababu nitakuwa kwenye mkutano asubuhi, ila naibu balozi ambaye ndio aliwapokea Bwana Sereki atakuwa nanyi kuwasindikiza airport.
He says that tomorrow he wishes us a safe trip. Unfortunately, he won't be able to join us because he has several meetings. However, the deputy ambassador will be taking us to the airport as he did upon our arrival. He wishes us a safe trip and a warm welcome home.
Kwa maelezo ya machache, asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawatakia jioni njema, usingizi mnono. Niwatakie tena ushindi wa mechi nyingine. Asanteni sana.
Tungempa nafasi kapteni aseme maneno machache.
Mheshimiwa Balozi, kwa niaba ya wachezaji wenzangu tunapenda kutoa shukrani. Tumepata mapokezi mazuri sana, tumepata ulinzi mzuri na tumeweza kutimiza jukumu la wanasimba wote na Watanzania kwa ujumla, na nafikiri ni matokeo mazuri ambayo tumeyapata. Kwa hiyo tunashukuru sana, nafikiri siku nyingine tutapata mapokezi mazuri kama ambayo tumepata safari hii. Asante sana.
Yes, huyo ni balozi wa Tanzania ambaye anawakilisha Tanzania kule nchini Kongo ambaye ameweza kuipongeza Simba Sports Club kwa kile kitu ambacho imeweza kukifanya siku ya jana ya kuweza kuondoka na alama tatu katika nchi ya Kongo, kitu ambacho kilitarajiwa kuwa kigumu sana kwa upande wa Simba Sports Club. Hivyo basi ameweza kumwaga pongezi nyingi sana na amekuwa proudly sana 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 na Simba Sports Club, na hata kule ubalozini basi anakuambia atakuwa yupo kipaumbele ama yupo kifua mbele kwa kitu ambacho timu yake hiyo ya Simba imeweza kukifanya. Lakini pia pasi na hayo basi pia nikukumbushe tu kwamba mkurugenzi ama mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, namzungumzia Bi Barbara Gonzalez ambaye ameweza kumwagiwa sifa nyingi sana na wadau mbalimbali wa soka hapa nchini kwa kile kitu ambacho amekiendeleza kukifanya. Basi pia Barbara ameweza kuipongeza timu yake ya Simba pia kwa kitu ambacho imeweza kukifanya kwa siku hiyo ya jana. Bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza tu kuposti picha na akaweza kuandika alhamdulillah, 3 points away, Mungu mkubwa, God is good. Hicho ndicho kitu ambacho amekiandika, lakini pia ameweza pia kuposti Simba kwamba ni klabu kubwa, na sababu za kwamba Simba ni klabu kubwa ameziainisha hapo katika caption yake ambayo ameiweka kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini pia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika ni timu ya kwanza kutoka Tanzania kushinda Nigeria, ni timu ya kwanza kutoka Tanzania kushinda mechi Kongo, timu ya kwanza kutoka Tanzania kushinda ugenini hatua ya makundi. Bado tunaendelea, 2020-2021 ni msimu wetu. Simba is the mega club, first Tanzanian team to win away in Nigeria, first Tanzanian team to win away in DRC, first Tanzanian team to win away in the CAF group stage. 2020-2021 is our season. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukifanya na kukiandika Barbara Gonzalez kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia sio Instagram tu, alikadhalika Twitter na kwingineko tu ambapo anashirikisha ama anatushirikisha kuweza kupata habari zake. Ni kitu ambacho ni kikubwa, wadau wengi sana wameweza kumpongeza Barbara. Sifa zote ameweza kumwagiwa. Sika amemwambia madam, naomba ulinzi tafadhali, naona kuna panya anapita pita sana karibu yangu. Huyu mwingine hapa anasema kwamba 2003 Simba ilimfunga Zamalek nyumbani kwake, lakini huyu hapa anasema kwamba ongeza sauti utopolo hawajasikia. Huyu anasema kwamba Simba is a mega club in Tanzania, no doubt on this. Huyu anasema congratulations Madam CEO, lakini hongera Madam Barbara. Wewe ni kiongozi shupavu sana na ni mchapakazi kweli kweli, tunajivunia wana Simba kuwa na wewe. Allah akulinde, akupe umri mrefu na afya njema, uzidi kututumikia wana Simba. Big up. Huyu anasema kwamba yaani mi nataka wakina mama wote washabikie Simba kwani tayari wanaye mwanamke wa nguvu. Moto wa tipa umesahau Simba ndo timu ya kwanza Afrika mwaka huu kupata pointi kuliko zote na kuwa wa kwanza kwenye kundi lao. Habari wanayo hata kama wanajifanya hawaoni hili shangwe. Hicho ndicho kitu ambacho basi kimeweza kutokea kwa Barbara Gonzalez, ameweza kushare na sisi, lakini pia nikukumbushe kwamba Simba Sport Club imeweza kupewa sifa na CAF. CAF wameweza kuipongeza sana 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 klabu ya Simba kwa kitu ambacho imeweza kukifanya. Wameweza kutweet na kutuandikia this is Simba Tanzania is a first ever a total CAF away victory after failing to bag a win on the road in 7 previously occasions. A new begins. Wameweza kuipongeza Simba kwa kuweza kushinda nje, yani wameweza kushinda nje ya nchi yao baada ya kufeli kwa kipindi cha miaka kadhaa iliyopita, na wamewaambia kwamba tu huu ndio mwanzo mpya kabisa. Lakini pia hawakuishia, wameweza kutweet na kuandika Simba register the year first group stage win thanks to Chris Mugalu second half goal. Hicho pia wameweza kukiandika, wameweza kukitweet. Ameweza kuipongeza Simba kwa kujihakikishia kuwa kuweza kupata point katika grupu na ndo wameweza kutufungulia. Hivyo basi pia wameweza kumpongeza Chris Mugalu kwa kitu ambacho ameweza kukifanya. For sure Simba Sport Club inahitaji hayo yote. Mimi si doubt kuona CAF anaipongeza Simba, mimi si doubt kuona Barbara anaipongeza Simba. Congratulations pia niendelee kuzitoa, ni nyingi sana, sitoweza kuzimaliza. Hongera mingi mingi mingi. Hebu niachie comment yako hapo chini uniambie haya yote yamekaaje kupitia katika comment section. Lakini pia nikukumbushe kwamba Yanga ameweza kudraw katika mchezo wake wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo basi Simba kazi wanayo, wakizishinda tu mechi mbili ambazo wanazo mkononi, hakika wanarejea kileleni. Endelea kuifuatilia Dream Online TV, tunakuambia we live, we love.